Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshakuwa sehemu ya wanafamilia kwa kuweza kubonyeza neno jekundu liloandikwa hapo chini, neno subscribe, neno jekundu. Kama tayari umeshaweza kulibonyeza na kubonyeza neno jekundu na kuweza kubonyeza alama ya kengele, hapo unakuwa unapata taarifa zetu na unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka taarifa zetu kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, cha kufanya ndio hicho, ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia saa 24 pindi ambapo zinapoweza kujili ndani na nje ya Tanzania. Sasa pia unaweza kuniandikia upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako kwenye upande wa comment na kuweza kushare mawili matatu kati yangu mimi na wewe kwenye upande huo wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na habari za wananchi, hapo nazungumzia si wengine bali ni klabu ya Young African, wenyeji kabisa wenyewe wa mchezo kati ya Yanga dhidi ya Al Hilal ya kule nchini Sudan. Hapo nazungumzia bado takriban siku 4 tu, na unaweza kusema bado siku 3 kwa sababu siku ya 4 itakuwa ni siku ya tukio ambalo utakwenda kushuhudia Yanga wakianza mchezo wao wa raundi ya kwanza ya klabu bingwa barani Afrika kwenda kuitafuta hatua ya makundi ya michuano hiyo. Sasa ukiachana na hivyo, unafahamu kwamba kwa siku ya jana Yanga walikuwa uwanjani majira saa 12:15 saa za jioni pale Benjamin William Mkapa Stadium. Majira hayo ukaweza kushuhudia mtanange ukianza chini ya mwamuzi Eli Sasi, Yanga 2 huku Ruvu Shooting ikawa ni 1, mchezo ukaweza kukamilika hivyo na Yanga kuondoka na alama 3 pasipokuwa na mchezaji wao yule pendwa kabisa yule kinara ambao aliweza kumtoa kule, anazungumzia nchini Burkina Faso, si mwingine bali ni Steven AZIZ Ki, miongoni mwa nyota ambao wanapatikana ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africa. Nafahamu kwamba wiki kadhaa zilizopita uliweza kushuhudia majina ya wachezaji ambao waliitwa pia kwenye kikosi cha Burkina Faso kwa ajili ya michezo ya kimataifa kwa timu yao ya taifa huko, na AZIZ Ki alikuwa ni miongoni mwa majina ambayo yaliweza kutajwa na alienda kule nchini Morocco, lakini yaliyojiri uliweza kusikia kwamba klabu ya Young African pia waliweza kutoa taarifa yao kwenye app yao mpya kabisa, wakaweza kutangaza kwamba Yanga sasa hivi kwamba mchezaji wao ameweza kupata maswahibu kule. Unafahamu bado janga linazidi kuweza kuitafuta dunia, nazungumzia janga la corona. Kwa hiyo alikuwa ni miongoni mwa watu wa wachezaji watatu ambao waliweza kupimwa na wakakutwa na vile viashiria, na hivyo wakapaswa kukaa mpaka kuweza kujiridhisha kwa majibu kwa hapa kujiridhisha kwa mara nyingine kwa kuweza kupimwa, ambapo Yanga iliweza kutoa taarifa hiyo kwamba Jumatatu ya wiki hii angeanza safari ya kuweza kuja Tanzania kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo huo wa kimataifa dhidi ya klabu ya Al Hilal ya kule nchini Sudan. Sasa watu wakawa wanazusha mambo mengi baada ya kuweza kusikia taarifa hizo, wengine wakidai kwamba mchezaji huyo amegoma, sijui maswala, sijui hajamaliziwa sign fees, yani kwenye mambo ya usajili pale kumaliziwa kitita chake kile cha fedha. Unafahamu kwamba AZIZ Ki ni miongoni mwa wachezaji unaweza kusema ghali na wachezaji ambao huenda wameweza kuvunja rekodi ya usajili hapa Tanzania kwa kiasi cha pesa ambacho amesajiliwa zaidi ya shilingi milioni 400 ilikuwa ikiweza kuzungumzwa, ndio pesa ambayo Yanga waliweza kumsajili mchezaji huyo. Sasa unaambiwa mambo kidogo yamekuwa ni tofauti na watu wanazidi kuibua stori za hapa na pale, lakini unaambiwa kwamba hayo mambo ya sijui amegoma sijui na nini hayana uhakika na hayana taarifa ambazo Yanga wanazo. Yanga taarifa ambayo wanayo ni kwamba mchezaji wao unaambiwa kwamba taarifa za ndani sasa nakusogezea mimi zenye uhakika hizi, unaambiwa mchezaji huyo tayari ameshaweza kutua ndani ya ardhi ya Tanzania, na kwa siku ya jioni ya leo unaambiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatokea kwenye mazoezi kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo huo mkubwa kabisa, mchezo wenye hadhi, Mchezo wenye mashiko na hisia za watu wengi wakitamani kuweza kuona Yanga ikiondoka pale kwa Mkapa na idadi ya magoli ili itakapokwenda kule Sudan iweze kuwa kilainishi cha kuelekea hatua ya makundi. Kwa hiyo stori za AZIZ KI hizo amegoma, sijui hajapewa nini, hizo achana nazo. AZIZ KI unaambiwa yupo tayari pale maskani ya Avic Town kwenye kambi ya Yanga.